Habari mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado hujasubscribe tafadhali bonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Leo tuangalie haraka haraka faida na hasara za kutumia mkongo, na hapa sana sana nitazungumzia viski mkongo. Hii mikongo ipo ya aina nyingi. Kwanza kabla ya yote tuangalie kwanza nini maana ya mkongo. Mkongo hii ni dawa asilia ambayo imetengenezwa kwa ajili ya wanaume. Imetengenezwa kiasili kabisa kwa sababu imechukuliwa ni mizizi au magome ya mti ambayo yamesagwa na kuwekwa katika vifungashio. Mara nyingi huwa tunatumia wanaume, na mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kutumia. Kwa hiyo ninachokuelekeza na ninachokuambia hapa ni kitu ambacho nakifahamu. Kwanza haraka haraka tuangalie faida za kutumia hii viski mkongo. Faida mojawapo ni kuchelewa. Kiukweli viski mkongo inachelewesha. Yaani kwa mara ya kwanza mimi kuitumia nilichelewa. Ile raundi ya kwanza nilienda kawaida tu, lakini nilivyoanza ya pili, kwa kweli nilijuta, nikawaza kwa nini niliitumia. Lakini kitu kingine cha kipekee katika viski mkongo inakufanya unarudia, yaani unarudia mara nyingi mara nyingi mara nyingi mpaka utachoka mwenyewe. Kwa kweli nilikesha, siwezi kukuficha, nilikesha, nilikesha, nilikesha. Nilihisi kama nimechubuka, kama ni ukimwi ningeupata siku hiyo. Kiujumla tunaweza tukasema kwamba viski mkongo inaleta heshima. Kama ni kwenye mahusiano inakuletea heshima, kama ni kwenye ndoa kabisa basi inarudisha heshima. Kama hukuwahi kumfikisha mwenzio, basi utakapotumia hii kiukweli itamfikisha na atafurahia. Lakini pia ina hasara zake. Hasara mojawapo inakupa maumivu pale utakapoitumia, kwa sababu kama umewahi kutumia viski mkongo unajua kabisa, au mkongo wowote ule, kwamba inapakwa katika kichwa cha uume. Kwa hiyo mikongo mingi huwa inaumiza sana. Utakapopaka huwa inaleta muwasho fulani hivi, unakuta inawasha kama unaungua yani. Wenyewe wanavyodai kwamba pale ndio dawa inaingia, lakini ndio hivyo, inaleta maumivu makali sana. Lakini pia inaleta ganzi. Ganzi hii sijajua ni kwa ajili ya nini, nafikiri ni material ya hiyo miti au mizizi hiyo, ndivyo yalivyo. Sababu hiyo ganzi inaweza ikakusababisha kwamba hata usihisi kama unafurahia lile tendo. Sana sana wewe unachomfurahisha ni mwenzio, lakini wewe kama wewe mtumiaji wa mkongo sasa ni kama unafurahia kiasi hicho lile tendo, kwa sababu inaleta ganzi. Saa nyingine unakuwa umeingiza lakini hujui hata kama imeingia. Unaona? Lakini pia vile vile ya mkongo aina yoyote ile ni kama kilevi fulani hivi, kwa sababu ukianza kuutumia basi wewe ndo basi tena tumeshakupoteza, kwa sababu utaendelea kutumia na kutumia na kutumia. Hautaweza kushiriki tendo bila kutumia ile, kwa sababu utaona kama vile unawahi kupita kiasi. Lakini vile vile kitu cha msingi katika mkongo, tunaweza tukasema kwamba hii haikufanyi wewe uweze kusimamisha kwa imara uume wako. Kama uume wako hausimami kwa imara, ni ile kukaza ngingingi, basi haitakusaidia wewe kusimamisha imara. Itakachokusaidia yenyewe ni kukuchelewesha tu, inakusubirisha. Kama ilibidi umalize kwa dakika moja, basi inaweza kukupeleka hata dakika 7, 8, 10, 20, inategemeana na jinsi wewe ulivyoitumia. Hizo ndo hasara. Lakini katika faida pale tunataka tusahau kitu kimoja, ni kwamba hii viski mkongo unapoitumia sio kwamba utaipaka kila siku. Yenyewe ukiichukua ukiipaka mara moja, basi ni wiki nzima wewe utakuwa unaenda nayo tu. Na hiyo shida sijui nini nini ile ni siku ya kwanza labda na ya pili kama ulipaka nyingi sana, lakini siku zinazoendelea basi wewe utaendelea tu kufurahia maisha yako. Ni hivyo tu.